Rejea, hii ni Chill na Sky. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, mgeni wangu ni H.Baba, jina lake halisi ni Hamisi H.Baba. Hili ni jambo ambalo wengi walikuwa wanasubiri sana kwenye platform hii, ni kuulize kuhusiana na kipi kilichotokea mpaka mkagombana na Harmonize, kwa sababu ulikuwa ni mtu ambaye kipindi ambacho uko naye karibu na unamtetea, nikawa nasema H.Baba kwa anavyomuona yuko radhi apigwe risasi kumtetea mwanaye.
Yeah.
Yani ulivyokuwa umejitoa, umetukanwa sana kwa sababu ya kumtetea na kusema ule upande. Attitude ikatoka moja kati ya ngoma kubwa kabisa, nimetoka kuangalia sasa hivi na views zaidi ya milioni 15. Then from nowhere nikaanza kuona ukaribu na Harmonize umeisha, na juzi ukawa unaeleza kuhusiana na attitude na nini, lakini nadhani kuna mengi zaidi. Nini kilichotokea mpaka mwanao huyu mkakosana?
Kwanza Waswahili wanakuambia mtu akikuheshimu na wewe unamheshimu. Ndio silaha kubwa ya mwanadamu. Mtu akikuvunjia heshima na wewe unamvunjia heshima, kwa sababu kataka kuvunjiwa heshima. Ukiona mtu anakuheshimu, mpe heshima yake. Usimdharau, usimuonyeshe dharau ya aina yoyote. Alafu kuna mtu ambaye anapigana kufa na kupona kwa ajili yako. Mheshimu kwenye maisha yako. Usidiriki hata kufungua mdomo wako kumwongea kitu chochote kibaya, hata pembeni, kwa sababu yule ndio chanzo cha wewe. Unaweza kujihisi mkubwa sana, ila ukubwa unatengenezwa na watu. Kuna watu wamekufuata wewe kwa sababu yangu mimi. So mimi nilisema liwalo na liwe. Mdogo wangu lazima asogee. Sky ilifikia hatua mimi zile show zote ambazo ulikuwa unaziona zote nasafiri mwenyewe, natumia gharama zangu.
Sio kwamba jamaa alikuwa analipa.
Hapana, ile ni love.
Yeah.
Ndio maana sijawahi kuzungumzia kuhusu eti yale nilokuwa nayafanya anilipe mimi. Watu washindwa kuelewa, na nadhani Kiswahili bado kinawasumbua sana watu. Elimu ni ndogo sana. Kwenye mtu akiwa anaongea kitu, wao wanawahi kutangulia mbele kujaji kitu ambacho hawakijui. Mimi nilikuwa nasafiri mwenyewe, natumia gharama zangu. Nakumbuka natumia private car.
Ah, okay.
Chelewa na drive mwenyewe, naenda eneo husika, hoteli najilipia mwenyewe. Naenda kwenye show na msupport mdogo wangu. Show zote, zile tour zote za Sayona zote unazoziona, yes. Mimi kwa najisafisha mwenyewe. Hiyo yote ilikuwa ni love kwa mdogo wangu. Si kwamba eti ninachokifanya aje anilipe. Hapana. Nilifanya kwa mapenzi. Kwa hiyo nilikuwa napoteza fedha ambazo ningefanya hata ujenzi, ni nyumba kubwa. Nishatoka mimi hapa, nikawasha gari hapa V6. Nikaitafuta Kigoma. Kutoka Kigoma nikaitafuta Burundi, Bujumbura. Namfanyia surprise mdogo wangu kwamba akiwa kwenye show, kabla ya show akiniona itakuwaje, na kati wao wamesafiri wenyewe kama wao team. Up attitude bado haijatoka.
Haijatoka hapo.
Yes. Kweli sasa wao wamekaa tu hotelini, chuma kiko chini, mimi kapandisha juu, kagonga mlango, wanafungua, wanashangaa. Yaani ogopa yani angalia, ni mtu ana mapenzi gani kwako?
Bonge la surprise, yeah. Du.
Yaani unaenda rudi kutoka Burundi, hiyo kwenda na kurudi. Sasa ile wakati wameniona, furaha ilikuwa ni kubwa. Na baadaye tukajoin pamoja, tukaenda tukafanya show Burundi safi kabisa, Bujumbura. Aliporudi walikuwa wanasafiri saa 12 alfajiri. Akaniambia, bana, asante kakaangu, tuko pamoja. Unajua kiubinadamu hata kama ni wewe, nikaanza kuhisi kitu. Hivi sawa, sikuwa kwenye bajeti yake, lakini lazima ujiongeze. Huyu mtu katoka kawasha chuma, katoka mbali sana.
Basi shika hata 10,000 hapo.
Yaani aliichukulia kwa uzito mdogo sana.
Mdogo sana.
Kawaida kama umetoka hapa kwenda Mbagala.
Yes, yani kawaida sana. Kumbuka hapo nimeenda kulipia hoteli sababu yangu mimi. Shughuli ni yako wewe, ila mimi lazima nikusupport sababu mimi nikipost kuna watu ndio wanaamini kile ambacho kipo. Sio mpaka wewe upost. Kwa mimi kusema niko Burundi, niko na mdogo wangu, pia wewe inakusaidia. Watu wanajua yani wewe unamsupport H.Baba ndo maana amefika pale.
Jamaa yuko hapa, yeah.
Yes. Asante. Tutaonana da.
Kasepa.
Wakaamsha. Nikasema haina shida. Kwa nikachukua tena fungu langu jingine kuanza kuitafuta Dar es Salaam. Nipo ugenini, ni muda mrefu barabarani, kuendesha Burundi gari, kuitafuta boda, kuitafuta Kigoma, kuitafuta Dar es Salaam. Ni safari ambayo kwenda na kurudi nitumia sio chini ya milioni 3.
Ah.
Sherehe ni pesa nyingi.
Yeah.
Nikarudi hapa nikatulia. Baadaye nikaenda tena Mwanza, nikawa nimechill. Kuko na show Mtwara. Nikawasha chuma kutoka Mwanza mpaka Dar Mtwara. Kwao kabisa kule. Kuniona fresh na nini na nini, tukacheka tukafurahi na nini fresh hapa na hichi bwana. Da, nikasema mdogo wangu anaonyesha love, ni love. Mkionyesha upendo tosha, sihitaji chochote. Tukafanya zile zote sasa zile. Mimi natoa tu, nauza gari zangu mimi sasa. Nauza gari ili nijiboost sasa huku. Yaani ili watu wasione kama mimi natia huruma kwa sababu niko na mtu ambaye hayuko sawa kwa sasa. Na mimi kimuonyesha wote mimi na yeye hatuko sawa, tutafeli, huu mchongo tutaferisha. Acha nimnyanyue.
Wakati huo kweli hakuwa sawa, kwa maana pesa nini, alikuwa yuko chini.
Yes.
Alikuwa na struggle tuseme.
Kwa sababu alikuwa anatakiwa alipe kule.
Okay, yeah.
Ushaelewa? Kwa deni ni kubwa, anatakiwa alipe. Kwa hawezi kumkumbuka H.Baba shika mwana, no. Acha alipe kwanza.
Kweli kweli.
Kwa mimi lazima ni boost ili hela zipatikane, alipe kule. Kwa hiyo watu sasa tuna boost, ni makampuni yanakuja, tuna boost, tuna boost. Yaani kumbe mimi ninachokifanya hawaoni kama mimi nilikuwa napambana kuhusu apate kitu ambacho kinaweza kumsaidia yeye. Mimi huwezi amini, mimi nilikuwa nafanya kwa love. Na nika play part yangu yote, makampuni yakaja akapata. Hiyo ni yeye sasa, sio mimi. Kampuni hazinihusu mimi sababu yeye ni Harmonize. Mimi kama nimekaa zangu pembeni, sina tatizo lolote Sky. Huwezi amini, maskini ya Mungu. Mimi nimekaa zangu sababu mimi ndio roho yangu ilivyo. Nikasema hapa safi. Hamu alikofika sasa hivi pazuri. Safi. Hamu kweli akajitahidi akafanya vizuri, tukaenda tu. Akataka kurudisha fadhila sasa kwa H.Baba. Bana, ndugu yangu umenipambania sana mpaka naona aibu. Sasa ni zamu yako. Nikamwambia nashukuru mdogo wangu. Zamu yangu vipi? Goma moja mimi na wewe. Hiyo ndo zawadi yangu, tukifanya goma mimi na wewe ndo zawadi yangu, alafu na wewe ndo unapata maisha mengine ya kujisaidia, unapunguza machungu ya vitu ulivyopoteza. Najua ulichopoteza. Sio ajui, najua ulichopoteza. Sky, mimi nimepoteza gari karibia 5. Yes. Naziuza kwa hasara kusovu vitu vingine vidogo vidogo ambapo mimi najua kabisa sio vitu hata vya kuzungumza.
Yeah.
Sherehe. Kwa nilichokuwa nakifanya mimi na play part yangu. Alivyoniambia vile, akanipa nguvu sana. Huwezi amini. Nikaenda nikauza na gari ya mwisho. Nikasema attitude ikitoka hii. Hii ngoma ikitoka sikosi gari 3 4 5. Kwa ngoma tukafanya mimi na yeye. Baadaye ndio likaja wazo la Awilo.
Kwa hilo hakuwepo kumbe mwanzo.
Awilo kuwepo. Ngoma mimi nayo, ni mimi na yeye.
Yeah.
Watu wawili.
Original version.
Original. Akanambia bana, hapa tunafanyaje? Nikamwambia Awilo yuko Bongo. Meneja yake mwana. Tukamcheki meneja yake na ni fresh. Yeye akanambia sasa mimi natangulia da. Acha nikamalize hili jambo, afu utanikuta da. Tuko Arusha. Tusha shoot na video Moshi pale. Yeye akatangulia da. Yeye kaja na ndege, sisi tunakuja kwa ku drive kama kawaida. Paka da kufika, ashamvuta Awilo. Awilo ameenda studio, wamefanya, Mimi nikamkuta Awilo fresh. Attitude ikajijenga ikawa kubwa studio. Tukaenda kushoot clip za Awilo na sisi wenyewe kwa pamoja. Ndio tukaenda kushoot. Tumeshoot, tumemaliza kipande kile cha kushuti kile. Tukasema hebu ngoja tukitume kidogo Instagram tuone.
Hey, kile kipande kilienda viral sana.
Yes. Kwa tumefanya tu hivi wap hadi mbwa akabweka.
Yeah.
Yaani tumefanya tu wap.
Hey.
Sky huwezi amini. Kilikuwa ni kitu kikubwa sana. Watu walikipokea kwa ukubwa sana.
Sana sana.
Ushaelewa? Mimi nikafurahi. Awilo alisaini, akasainishwa. Yeye hahusiani na wimbo wa Attitude. Nikabaki mimi na yeye. Kwa hiyo akabaki H.Baba na Harmonize.
Yeah.
Sasa mtu anakuambia eti kwa nini hamkuwa na makubaliano ya mkataba? Hivi mkataba mtu amekwambia mimi nakurudisha wewe sasa hivi uweze kupata fedha zako wewe na uweze kukimu mahitaji yako wewe kujisaidia. Nitamwambia naomba mkataba tusaini mimi na
Tuandikishane sasa, tamaa hizo sasa.
wewe. Sasa mimi na tamaa.
Kweli kabisa.
Mimi nikafanya kazi kama mdogo wangu jinsi alivyoniambia fresh, na nikajua hapa oya oya fresh. Hamna shida sababu mdogo wangu namwamini. Awilo alivuta cha kwake fresh na akafanya kazi vizuri. Ni brother ambaye tunamheshimu, yani katika manguli wa muziki barani Afrika, mtu mwenye nidhamu na kufanya naye kazi una enjoy. Awilo Longomba.
Hana noma jamaa.
Hana noma na kutusumbua chochote, mpaka hata wimbo wa Mama Samia tukafanya naye tena.
Yeah.
Hakuwa na shida. Sasa Sky ile imeenda, kuna promoter akaja, ametoka Marekani. Aitwa DJ Storm. Bana Harmonize Attitude kule ni habari nyingine Amerika. Goma limekuwa kubwa.
Kubwa.
Sasa na hii team naitaka hii ya watu watatu. Show miezi mitatu, show karibia 20. Mikoa ya kule, yani kibao, yani majimbo yao yale si wapi. Fresh fresh. H.Baba, Awilo na Harmonize. Mwenye mchongo ambaye jamaa sasa ndatakiwa sasa ndiye akae naye ni Harmonize. Harmonize akakaa na mshikaji fresh. Wamemaliza mpango fresh fresh, jamaa mimi akawa yani ametokea kunikubali sana. Hadi issue zake nikaa nafanya naye sasa, bana hichi naomba usindikize Kigoma, tuenda naye Kigoma.
Okay.
Kwa sababu jamaa mke wake anatokea Kigoma. Anaitwa Ana. Kwa hiyo nikaa namsindikiza, yani fresh, yani kifamilia.
Mkoa wana yani.
Na play ile part kwa sababu ya Harmonize asije akakosa ile michongo, sababu jamaa ana michongo mikubwa.
Yeah.
Kwa hiyo mimi issue zile zote na nini, nipo na mshikaji fresh, afu mshikaji yuko poa sana. Anampenda Harmonize, anatupenda sisi wote, yani ana love kabisa ile ya ndani. Fresh fresh. H.Baba, mimi natangulia. Mnakuja fresh fresh. Jamaa akaondoka na familia yake. Anamsubiri sasa kule H.Baba anakujaje? Huko akatoa jina la H.Baba, akawekwa Ibra.
Okay. Ukapigwa X.
Nikapigwa X. Mimi sijui. Na wakati huo ameniambiaje? Kakangu, nilikwambia ngoma ikitoka kuna mafanikio makubwa sana kwako. Ishoa Marekani utapata pesa nyingi sana. Na nadhani hizi pesa ukipata hata buy attitude utasahau. Nikamwambia kiukweli fedha ambazo nitapata huko hata attitude sihitaji tena. Ndio makubaliano sasa hayo. Angalia ni mimi naye tunaongea kiurafiki, kiudugu, bila tatizo lolote.
Yeah.
Tunacheka, tunaenjoy na tunakula. Bana poa poa bana ele. Mimi sinywi pombe. Alikuwa anakunywa zake, mimi nakunywa maji kama kawaida. Tunaenjoy. Ah bana poa, fresh fresh fresh. Siku zimefika, H.Baba hayupo, jina lake alipo. Ndugu wangu vipi? Mbona mimi? Akaniambia tulia. Mimi natangulia. Unakuja wewe pamoja na mwana hip hop bora Country Boy. Nikamwambia basi kama ni hivyo haina shida, nitangulieni. Wakatangulia. Sisi tulikuwa twende siku ya ile show inaitwa One Africa.
Okay.
Tukakaa mimi na Country Boy, tuna passport yetu tushaandaa, country kashaaga kwao kila kitu, mabegi tumeandaa kila kitu. Yani hivyo fresh. Tukadanganywa tena.
Ah.
Watu wazima. Akatudanganya tena kimya. Ndugu, sijapata. Kumbuka sasa hapo niko Dar es Salaam, naishi kila siku, natumia fedha.
Na kwako wewe sasa hivi da sio nyumbani.
Sio nyumbani.
Kwa hiyo unakaa hoteli ama wapi?
Yes. Mimi Kwa Dar es Salaam huwa nachukua apartment.
Mm. Okay.
Yes, na pay, na unavyojua huku ni gharama.
Kweli kabisa.
Kwa mwezi ni sio chini ya milioni 2
Uko sahihi.
kwa mwezi. Nafanya kazi yako wewe.
Mm.
Hizo milioni 2 nazitoa wapi? Ndio abidi nipige simu Mwanza na mtu madogo, chukua hiyo gari nenda kauze. Natumia labda milioni 10.
Mm.
Nasema hii 10 ngoja. Nachukua ile 2 milioni nalipa pale. Afu nabakia na ile 800. Sasa ndio naanza kupunguza taratibu, ndio mara safari hapa, mara safari hapa, mara safari hapa. Hela ndio inashuka sasa hivi.
Mm.
Lakini nafanya kazi ya nani?
Yeah, Harmonize.
Ya kwake yeye mwenyewe. Na yeye mwenyewe analijua haya, kasafiri, mimi sijasafiri. Kaenda miezi mitatu, mimi natumia shilingi ngapi? Na nimekaa namsubiri yeye, yupo kule, akanipigia video call. Kakangu, usikate tamaa na nini, usijali, tuko pamoja. Mimi kija nitakulinda vizuri na usijali, na kuna safari tunaenda Dubai mimi na wewe.
Mm.
Akamwambia fresh, kilo safi. Sky nikakaa. Alipofika tu, jiandae. Nikajiandaa. Safari Dubai tumekaribia, bara Dubai, Dubai, Dubai. H.Baba hayupo tena. Attitude hapo ndio ya moto.
Yeah.
Utaperform wapi tena na kati wewe ndo ushajitambulisha, wewe ndo mwenye wimbo. Mimi sionekani chochote tena.
Mm.
Yaani wewe ni sasa umenishirikisha mimi. Watu wanajua hilo. Sasa mimi napata wapi pesa? Kwa sababu dili zinakuja tayari. Dili zinakuja sababu ya wimbo wa attitude. Sasa unaenda peke yako, mimi napata wapi pesa? Ndio ilikuwa nia kunisaidia ama nia kunizalilisha?
Mm. Okay.
Ushaelewa? Mimi matumaini yangu nishaweka nia, najua hapa tayari na nimefungua roho, ndio maana wimbo umeenda kufanya vizuri. Mnapofanya kazi watu watatu au sita au 10, mmoja akiweka roho ya kinyongo, ngoma ifanye vizuri. Wote tumeridhia, roho nyeupe. Sky sikuenda tena Dubai.
Mm.
Nikaishia hapa tena. Story, subiri, kuna issue moja ya Kenya kubwa sana, tunaenda na wewe, lakini hiyo nitakupa fedha kabisa hata kabla haujaenda Kenya. Kabla fresh. Nimevumilia tena, nikakausha.
Mm.
Akaenda tena Dubai, akarudi. Kakaangu, kama nilivyokuambia Kenya tayari fresh, kila kitu fresh. Jiandae. Kaambia fresh fresh. Kenya imekaribia, akapigwa tena chini ya H.Baba. Sky, mi ni nani jamani? Mi na roho gani hiyo?
Wanasubiri tu hapo.
Mi na roho gani? Hapo yeye akienda mimi natumia fedha zangu. Akaenda, akarudi. Nikasema bana poa. Kwa jazba nilokuwa nalo, kama nilivyokuambia, mimi nikiwa na hasira, nikaenda nikatulia zangu.
Mm.
Kesho yake nikasafiri nikarudi Mwanza kimya. Sikutaka kuongea kitu.
Stori ya kuvunjika urafiki wa H.Baba na Harmonize bado inaendelea. Tukutane tena wiki ijayo ili uweze kujua ni kitu gani kilichoendelea. Na je, ilikuwa rahisi kwa H.Baba kwenda kwa Diamond Platnumz na kumwomba radhi? Na alijibiwa vipi? Hebu tukutane katika Chill na Sky sehemu ya pili nikiwa na H.Baba hapa hapa ST Bongo Ijumaa ijayo.